Salim Abdallah maarufu Try Again ametangaza kujiuzuru wadhifa wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba. Ametangaza kukaa pembeni. Na katika kutangaza amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa katika klabu ya Simba. Lakini mwishowe amesema kwamba amemuomba Mohamed Dewji arejee kwenye nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa uchache hebu tumsikilize kwanza Salim Abdallah Try Again akizungumzia hili.
Na hapo hapo kuna swala lingine kwamba msimu umemalizika, makocha wamekuwa wengi wa kuingia na kuondoka. Hilo nalo katika tathmini yenu mmeliangalia vipi?
Kazi ya kocha ni kufundisha na kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio. Sasa kama umeajiri kocha mkubwa, ameshindwa kuchukua Mapinduzi, ameshindwa kuchukua FA, hata ligi pia unaona dalili ya kwenda kuwa mbaya. Kazi ya kiongozi ni nini? Ni kuchukua hatua. Ni kuchukua hatua, kwa sababu kumwacha endelee ni kupoteza pesa za klabu bure. Kwa nini uendelee kulipa pesa nyingi wakati unaona kabisa kama Mapinduzi imeshindikana, huku kwingine itakuwaje? Kwa hiyo na wakati mwingine kocha ni kama mchezaji, unaweza kuleta kwamba kocha ni mzuri, lakini anakutana na wachezaji ambao anashindwa kuwa manage, kuwatengeneza kuwa kikosi bora. Kwa hiyo changamoto za namna hiyo kutengeneza timu. Manchester United ni mfano mzuri. Toka ameondoka Ferguson, nafikiri bado mpaka leo timu haijakaa vizuri. Kwa hiyo timu hizi za mpira wa miguu zinazo changamoto kubwa za namna hiyo, na Simba sio timu ya kwanza. Zamalek wamesumbuka sumbuka hapo, ndio kidogo sasa hivi wanaanza kurudi. Kwa hiyo tunachokipitia ni kipindi cha mpito ambacho Simba haijawahi kushuka ubora wake, ila kwamba wanaotukaribia na wao wanakuja. Ndio maana unaona kwamba kama vile Simba haifanyi vizuri. Lakini nikuulize swali, Simba hii inapocheza na Ihefu ina struggle, lakini inapocheza na Zama na Al Ahly au na Esperance au na Wydad, kwa nini inacheza tofauti na timu yetu? Maana yake ni nini? Ligi yetu imekuwa bora sana kuliko timu hizo? Hapana. Ziko changamoto ambazo sisi kama viongozi tunazifahamu, na moja ni usaliti, ambayo kwa kweli jambo hilo sisi kama viongozi tumechukua hatua kubwa, na viongozi waliopo watachukua hatua kubwa, kwa sababu ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali. Kwa sababu tunasajili wachezaji kwa pesa nyingi, lakini mwisho wa siku baadhi ya wachezaji si waaminifu na wamekuwa hawajitumi na kuitendea haki klabu yetu. Kwa hiyo hilo tumeliona na tutalichukulia hatua, tena hatua kali ambazo zitafanya kwamba kila mchezaji aweze kuwajibika kutokana na kazi ambayo amepewa.
Haya, huyo ni Salim Abdallah maarufu Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Kwa hiki ambacho amezungumza na kujiuzulu kwake kimenifanya nimtafute mwenyekiti wa klabu ya Simba, Murtaza Mangungu. Kwenye line, Murtaza Mangungu, karibu sana. Hili la kujiuzuru limekuwa likifuatana, viongozi wakitangaza kujiuzuru, huyu huyu huyu, linaleta wasiwasi katika klabu ya Simba. Huoni kama litakuwa na athari kwa msimu ujao?
Wasiwasi umekuwa mkubwa katika ligi kwa sababu ambayo yanafanyika yote yapo katika utaratibu, kwa maana kwamba hakuna jambo ambalo linakwenda nje ya utaratibu uliokuwepo. Wale ambao wamepata hisia ya kuona kwamba wanaona wapate changamoto nyingine wametoka. Wale ambao watateuliwa kutoka kwenye upande wa mwekezaji watakuja kuendelea na kazi na tutachagua mwenyekiti mwingine wa bodi.
Sasa Try Again wakati anajiuzuru na akizungumza hapo jana, anasema amemuomba Mohamed Dewji arejee kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba. Utaratibu ukoje na katiba ndo inasema hivyo?
Hilo ni ombi lake yeye, na ninachoweza kukueleza tu ni kwamba utaratibu uliopo ni kwamba upande mbili zinazohusika watapendekeza jina la mwenyekiti na atapigiwa kura au atachaguliwa na bodi kuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Sasa maombi yake, maelezo yake ni kitu tofauti na utaratibu uliokuwepo.
Mwenyekiti, haya yanayoibuka hivi sasa, watu wanajiuzuru, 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 Huoni kama itakwenda kuibua makundi na makundi yatakuwa na athari kwa Simba msimu ujao?
Makundi lazima yawepo, kwa sababu kwenye jamii yenye kuelewa lazima kuwe na mitazamo tofauti. Hilo haliwezi kuepukika, lakini kimsingi sisi tutafanya kazi kulingana na matakwa yaliyokuwepo kwa wakati husika, na tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu wa hiyo bodi itaundwa na tutafanya kazi, tutahakikisha kwamba mapungufu yaliyojitokeza yatarekebishwa na tutaufungua ukurasa mpya. Hizi ni hatua tu ambazo zinaweza zikatokea katika maisha ya kawaida ya kiuendeshaji wa taasisi yoyote.
Juzi mmoja kati ya wajumbe wako alizungumza na kusema kwamba mwekezaji amekuwa akidai fedha zake alizozitoa nje ya utaratibu. Msimamo wako ukoje kwenye hili?
Sasa haya ni mambo ambayo yanahitaji majadiliano. Kwa kuwa wao wametoa maelezo na upande wa mwekezaji hapa, basi tutakaa na kuangalia namna bora ya kuweza kurekebisha hilo.
Lakini hofu imetanda na watu wanajiuliza sasa hii itafuata zamu ya nani?
Hivi tuwe pamoja, tutulie, tufanye kazi ya kurekebisha yanayoonekana kuwa ni mapungufu.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.